Nairobi.
Kwa miaka mingi, siasa ya Kenya imekuwa ikihusishwa na ahadi za mabadiliko. Lakini huku uchaguzi wa mwaka 2027 ukikaribia, inaonekana kuwa kuna hamu kubwa ya mabadiliko ya kisiasa nchini. Katika wakati ambapo gharama ya maisha inaongezeka, shinikizo la ushuru kuongezeka na ukosefu wa ajira kuwa tishio, baadhi ya Wakenya wanatafuta mwelekeo mpya wa kisiasa. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa zaidi.
Tunaanza na huku chini, tuanze na mama mboga.
Aliingia Ikulu kwa wimbi la umaarufu, akijenga siasa yake juu ya ahadi ya kuwainua Wakenya wa kawaida kiuchumi chini ya kauli yake maarufu ya Hustler Movement.
Bottom, bottom, bottom.
Lakini karibu miaka 4 baada ya kuingia madarakani, ujumbe huo wa kisiasa unaonekana kupunguza nguvu, huku hasira ya umma kuhusu hali ya kiuchumi ikiongezeka. Gharama ya maisha imekuwa moja ya masuala makuu yanayochochea mjadala wa kisiasa nchini Kenya. Kwa mamilioni ya wapiga kura, hasa vijana wanaoingia kwenye soko la ajira, maisha yamekuwa magumu zaidi.
It's high time we steer this country forward and circles me back, that's why tuko kadi. It's not looking good in the ground and there are very few job opportunities for the youth.
I registered as a voter because, firstly, it's my constitutional right. Getting the voter's card is one step to being vocal, getting to be heard.
Huku wahusika wapya wa kisiasa wakianza kujitokeza kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, baadhi ya wapiga kura wanaonyesha hamu ya mabadiliko ya kizazi. Miongoni mwao waliojitokeza usanjari wa mbele ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Ingawa bado hajatangaza rasmi kuwania urais, umaarufu wake unaongezeka kila uchao, ishara tosha kuwa wengi wanaazimia uongozi mbadala.
Nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma leo. Nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma. Wale wote ambao mlikuwa mnaamini chama cha ODM, si mturuhusu tutafute njia ingine.
Upinzani chini ya vigogo wao bado wanatafuta mwafaka wa kumpata mgombea mmoja wa urais. Na licha ya kutoafikia hili, raia wanazidi kuonyesha hamu ya kupata sauti mbadala.
We are going to unite appropriately and make William Ruto's administration one term.
We are actually losing the country to anarchy and we are sliding to chaos.
Kizazi kipya cha wapiga kura nchini Kenya kikiongozwa na Gen Z kimechukua mstari wa mbele kusukuma ajenda hii ya mabadiliko, kikidai kwa meno ya juu kurudishiwa nchi yao na kuandika mustakabali wao. Francis Ontomwa, KTN.